Twende twende.
Ruvu JKT Wildlife.
Ah, basi nakupeleka huko huko.
Huko huko. Ah, aisee, nimekuwa na bahati Messi. Ile ya kumtajia mtu mji hapa nakwambia huko siendi. Sasa mimi nimepatia pale pale.
Na hapo hapo nakupeleka. Jilfred Arnold amefika hapo pamoja na timu nzima akiwa na mwenyeji wetu Mariam Songoro, wanatuonyesha namna ambavyo eneo hili lina vivutio vingi sana na leo ndio uzinduzi wake. Karibu sana Jilfred.
Asante sana. Mambo vipi basi mbaya?
Poa kabisa, tupo vizuri. Kuna salamu nini ya, ukiwa hifadhi kama hiyo? Salamu yake ya kipekee haipo?
Salamu, okay, sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaimbishwa huu wimbo: In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight.
Aha. Mhm.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight.
We auma we awima we awima we awima we awima we awima we awima we, twende kazi.
Hiyo ndo salamu. Yeah, niwakaribishe sana kutokea hapa Ruvu JKT Wildlife, na kama unavyoweza kuona wanyama mbalimbali, kuna pundamilia, kuna twiga pale akiwa analishwa pale chakula, lakini pia kuna hawa kama viswala hivi, lakini yote haya tutayapata kwa mtunzaji wa bustani hii ambaye anaitwa Ezekiel. Mambo vipi Ezekiel, kutokea huko huko ulipo?
Safi sana, habari za kwako?
Ah, salama kabisa. Aha, naona tunaendelea kuwalisha kidogo.
Yes, ndio muda wanapata chakula cha asubuhi, breakfast. Yes.
Wewe hauna breakfast ila twiga.
Lakini kuna mtazamaji pale anataka kufahamu hawa wanyama hawa species tofauti tofauti tumewatoa wapi kuwaleta hapa na vipi wanapokuwa wanakabiliana na changamoto ya hali ya hewa na mazingira.
Sawa. Wanyama hawa tumewatoa kwenye mapori ya akiba ambayo ni pori la Siha pamoja na Engaruka.
Sana kusikia Jojo.
Ndio sehemu ambapo tumeweza kukamatia wanyama wetu wakiwa wadogo, tukawaleta hapa, tukaja tukawafundisha namna ya kuishi na watu, namna ya kuwa karibu na watu, namna ya kuwa rafiki na watu, na ndipo sasa unapoona wamekuwa marafiki na sisi tunawalisha, wanakuwa karibu yetu hivi.
Ndio.
Yes,
Na leo ndo ni siku ya uzinduzi rasmi.
ndio.
Kiingilio kikoje kwa Mtanzania wa kawaida ambaye anataka kuja kutembelea katika hifadhi hii na kuona wanyama hawa?
Kiingilio ni shilingi 50,000 kwa Mtanzania, mtoto ni 30,000, mgeni kutoka nje ni dola 60. Ni kiingilio ambacho ni kawaida kabisa na ni affordable kwa Mtanzania kuweza kutembelea na kuja kuona vitu kama hivi.
Kwa hiyo leo tuna siku ndefu sana hapa.
Yes, tutakuwa na siku ndefu sana. Yes.
Vitu gani tunatarajia kuviona kutokea kwa wanyama? Labda kuna michezo labda umeiandaa kwa ajili ya wanyama?
Hakuna michezo ila watapata picha za karibu za kulisha wanyama namna hii, watapeti wanyama na kuenjoy maisha, kwa sababu hii kuwa karibu na mnyama ni kitu tofauti kidogo, eh? Ni kitu ambacho lazima mtu ashangae, inakuwaje niko karibu na mnyama pori kwa ukaribu kama hivi, ambao kwa mtu wa kawaida anaweza kusiamini hicho, lakini kwa hapa ipo hiyo.
Ndio. Wanasema tabia za wanyama hazitofautiani sana na tabia za binadamu.
Ndio.
Mfano huyo pundamilia, huyo si pundamilia huyo?
Yes.
Huyo ana tabia gani ambazo zinafanana na binadamu?
Ana tabia ubinafsi kama unavyoona wanyama wengi walikuwa hapa, alipofika yeye tu wengine wakaondoka, akamwacha peke yake, wakamsusia. Sasa huyo anasema ukisusa twala, ndicho anachokifanya hapa.
Na twiga
Ndio. Twiga yeye anaringa, hawezi kushare chakula na wanyama wengine.
hawezi kushare.
Ndio maana ameweza kuondoka akaacha hapa, akamwachia pundamilia. Yes.
Safi kabisa. Lakini kuna nyumbu huko nyumba, nyumbu wanaita nyumbu.
Nyumbu na yenyewe wako kwenye foleni, wanasubiri waondoke nao waje.
Hebu mlisha nyumbu nione kidogo.
Yes, karibu. Kama unavyoona hapa. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri pundamilia maliza, afu na wenyewe ndo waje. Wanaingia kwa zamu.
Kwa hiyo wote wanatumia chakula cha aina moja.
Yes, wote wanashare chakula cha aina moja, na aina hii ya chakula ni pellets. Hizi ni nyasi tumezisaga tukachanganya na pumba za mahindi pamoja na mashudu ya alizeti, yakasagwa vizuri kwa mfumo wa pallet hivi. Kwa hiyo ni chakula cha asili, hakuna kemikali yote inayotumika kwenye chakula hichi.
Sijamuona simba. Simba vipi kuhusiana na simba na baadhi ya wanyama wengine bado sijawaona hapa?
Yes, hii ni phase ya kwanza ambayo tumeanza nayo, lakini kuna phase ya pili ambayo tunatarajia June mwezi huu, Mwezi unaofuata katikati tutakuwa tumewaleta wanyama wengi zaidi ya hawa, ikiwemo na huyo simba unayemzungumzia.
Yeah.
Yes.
Lakini kumekuwa na hifadhi za wanyama nyingi.
Ndio.
Kwa nini mtu aje kutembelea hifadhi hii?
Ya, hii ni kwa sababu hii ni hifadhi pekee ambayo unaweza ukafika ukakutana na wanyama hivi, sio kwenye gari. Unashuka, unakuwa naye physical to physical, unakuwa naye karibu, unamlisha, tofauti na sehemu zingine ambao unamzumu mnyama kwa mbali. Kwa hiyo ndivyo tofauti yake na hii. Kwa hiyo hii ni rahisi zaidi kuweza kutalii na kuenjoy.
Lakini pia niko na Kanal Mnyani, mkuu wa kituo hiki, naye ana lake la kutuambia kuhusiana na hifadhi hii. Taratibu. Habari yako?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Kanali Peter Elias Mnyani, ni mkuu wa kikosi hiki cha Ruvu. Kwa ujumla kikosi hiki ni moja ya miongoni mwa vikosi vikubwa vya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ilivyo ada, majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi kwa vijana, uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa letu. Sambamba na hilo, Jeshi la Kujenga Taifa kama mnavyofahamu ni mdau mkubwa sana wa mazingira. Kwa hiyo sisi Ruvu tumebahatika kuwa na fursa ya eneo la asili. Kwa hiyo kama wadau wa mazingira tukaona tuhifadhi mazingira haya ya asili kwa kuweka wanyama. Kama mnavyoona kuna wanyama aina mbalimbali, kuna twiga, kuna pofu, kuna pundamilia na wengine. Kama wangu kwamba hii ni awamu ya kwanza. Kuna awamu ya pili ambayo inakuja katikati ya mwezi Juni. Kuna wanyama wengi watakuwepo pamoja na simba. Kwa hiyo nichukue fursa hii leo tuna tukio adhimu la ufunguzi wa zoo yetu hii ambaye mgeni rasmi tunatarajia atakuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha kuanzia mida ya saa 4. Kwa hiyo nachukua fursa hii kualika wananchi wote kwamba tushiriki pamoja katika tukio hili adhimu kwa lengo la kukuza utalii wa nchi yetu.
Lakini pana shaka kuna mtazamaji pale anajiuliza kujua lengo la kwa nini ya hifadhi hii imeanzishwa na historia kwa ufupi.
Okay, hifadhi hii tulianzisha kuanzia mwezi Mei mwaka jana na leo mwezi Mei mwaka huu ndo tunazindua, almost mwaka mmoja. Kwa hiyo tuko katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba inakuwa hifadhi nzuri yenye mvuto kwa watu wa kada zote. Kama unavyoona humu ndani kuna mabwawa ya kuogelea, kuna michezo ya watoto, kuna chakula, kuna vinywaji moto na baridi.
Leo kuna chakula Watu waje.
kabisa kabisa. Nyama choma za Kimasai zitakuwemo ndani na vitu vingine vingi. Kadhalika baada hapo kutakuwa na burudani kubwa sana jioni, Christian Bella ataliamsha pale kwenye ukumbi wa Gani. Kwa hiyo karibuni sana wananchi wa Kibaha na sehemu nyingine mbalimbali hapa.
Leo ni bure au leo na kiingilio?
Kwa leo tumefanya ni bure. Kwa sababu ni siku ya uzinduzi. Lakini kuanzia kesho maokoto yatahitajika.
Au sio? Chakula kipo. Njoo. Chakula kipo. Umeshalipiwa. Yeye tu kuja tu hapa.
Chakula kipo, chakula. Chakula kuna buffet pale. Lengo letu kwamba mtu atakapofika ndani ya zoo hii kuanzia asubuhi asitoke mpaka jioni, huduma zote zinapatikana ndani. Kwa hiyo naomba wananchi wote kwa ujumla wenu tujumuike. Mbuga yetu hii ni rafiki, barabarani tu pale kama mita 200 tunaingia ndani. Kwa hiyo hakuna tatizo la usafiri kufika hapa, tofauti na mbuga nyingine.
Bado tupo katika hifadhi hii, bado tuko hapa tunaendelea kupata maneno kuhusiana na hifadhi kutokea kwa Kanal Mnyani. Historia kwa ufupi na lengo la kuanzisha hifadhi hii.
Okay. Kwa ufupi, hifadhi hii tulianzisha mwezi Mei mwaka jana baada ya kukamilisha taratibu zote za usajili kupitia taasisi ya TAWA. Kwa hiyo baada ya kukamilisha usajili tukawa tumeanza utaratibu wa kuleta wanyama kutoka kwenye mapori ya akiba ya kutoka mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Wanyama walipofika hapa wakaingia darasani kama kawaida kwa ajili ya kupata mafunzo ili wawe rafiki na binadamu kama mnavyoona. Thereafter tumefika siku ya leo, tumeamua kuizindua rasmi sasa. Kama nilivyosema kwamba mgeni rasmi atakuwa mkuu wa wilaya yetu ya Kibaha Mheshimiwa Nixon Simon.
Wengi wanamjua kama Niki wa pili.
Niki wa pili hivyo hivyo wanamjua. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kualika wananchi wote popote walipo waweze kujongea katika tukio letu la leo. Kiingilio ni bure. Waweze kufika hapa tushuhudie. Lakini kuanzia kesho basi kutakuwa na malipo katika kiingilio ambao ni rafiki kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo wananchi wote wasiogope. Hii ni eneo la kwao. Wasije wakasema kwamba limekaa kijeshi zaidi, hapana. Na ndio maana liko nje ya eneo letu la kambi.
Kwa hiyo wafikie bila wasiwasi wowote, hapa ni kwao. Kwa Kiingereza wanasema hii ni stress free zone. Kwa hiyo tafadhali wakaribie tuweze kutoa sonona zetu tunapoangalia wanyama kama unavyoona hivi. Yes.
Ni fursa kiasi gani ambayo tunakwenda kutegemea kwa wakazi ambao wanazunguka eneo hili?
Sisi kama nilivyosema, Jeshi la Kujenga Taifa tunazalisha product mbalimbali. Kwa hiyo mbali na zoo hii kutakuwa na tent liko nje pale ambao bidhaa zetu mbalimbali tuta display pale, basi wananchi wataweza kujipatia kununua kwa bei rahisi kabisa ambayo ni rafiki kwao. Wakaribie bila wasiwasi wowote. Yes.
Sawa sawa, lakini pia hali ya usalama kwa wananchi, labda kwa maana kwamba labda usalama kutoka wanyama wote wako vizuri, so, kwamba hawatoweza kudhuru raia ambao wanakuja kuwatazama.
Wanyama yetu ni rafiki kwa binadamu kama unavyoona. Tuna twiga, tuna pofu, tuna pundamilia, tuna nyumbu, tuna swala, kadhalika tuna ndege aina ya mbuni, kuna batabukini wako pale, kuna bata mzinga na wengine wengi. Kuanzia mwezi wa kesho katikati wataweza kufika katika hifadhi hii. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kwamba wanawadhuru, hapana. Tunatarajia kuleta simba mwezi wa 6 katikati, lakini yule simba hatakuwa na madhara. Atakuwa ni simba rafiki kwa sababu tuna watu ambao ni professional katika kufundisha wanyama kuwa rafiki na binadamu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, kuanzia mwezi wa 6 mnyama simba atakuwepo hapa ndani.
Kwa jinsia zote, watoto, wakubwa, wazee,
kada zote watanufaika na mbuga yetu. Kama nilivyosema, mbali na mbuga hii vile vile kuna michezo ya watoto, kuna mabwawa, kuna kila kitu kipo ndani. Kuna vyakula, kuna nyama choma ambazo ni huwezi kuzipata sehemu nyingine, tutazipata kwa sababu ni Wamasai ndio wanatuchomea nyama zetu. Kwa hiyo wote wakaribie.
Sawa sawa, kama ulivyosikia, ukihitajika utaitwa na mmeitwa na mkuu wa kituo hiki kutokea hapa. Kama ulivyoweza kuona shughuli inaendelea kule ya kuwalisha. Basi sawa, nashukuru sana.
Asante, asante.
Nashukuru sana kiongozi wangu. Yes, nashukuru sana kiongozi wangu. Njoo. Okay, basi okay, niko na Mariam. Mariam njoo. Mariam Mvungi niko naye hapa, naye ana mawili matatu. Songoro. Songoro. Paka nasahau jina lako bwana. Yaani nina furaha paka nasahau jina lako.
Umeona mambo ya pwani
Manake kila siku huwa nikipita naona nikiwa kwenye gari. Lakini leo nimewasogelea kwa karibu, kwa hiyo najisikia raha.
Na zile raha za pwani zimekufanya mpaka unavurugukiwa.
Bwana huyu ndo mwenyeji. Hakikisha ukienda sehemu unakuwa na mwenyeji. Usipokuwa na mwenyeji yatakukuta.
Ya, mimi kwa kweli nashukuru sana na nimefurahi sana kama mnavyoweza kuona mkoa wetu wa Pwani, Mwenyezi Mungu ameubariki. Pwani kuna kila kitu. Yaani Jojo ukija Pwani, kwanza kwa zile raha za Azam TV, mambo yake kama unavyoona ni burudani kwa wote. Sisi wenyewe na hatubanduki ng'o, hatuna stress, hatuna mikunjo, yani kama ndo mashangazi, lakini tuko vizuri.
Sibanduki ng'o. Yani forever young.
Yani tuko vizuri. Lakini Pwani kama ulivyoona, yani ndo tayari tuna bustani kama hii.
Ndio.
Tulikuwa watu wanazoea, yani wanaenda Arusha, wanaenda Mikumi, lakini leo JKT wameweza kulifanya jambo kama hili, imekuwa ni rahisi kweli kwa wakazi wa jirani hapo kama Dar es Salaam. Mtu akitaka kwenda Morogoro anaamua tu kupita hapa, anakuja kujiangalizia. Lakini kuna michezo mbalimbali ipo. Watoto wakitaka kuja kuogelea hapa ruksa wanaogelea, lakini kuna viwanda pia Pwani. Kwa hiyo yani mimi najidai na mkoa wangu kwa kweli.
Wewe kama mwandishi wa habari, hebu tuambie kwa nini watu watalii? Kwa sababu wabongo nao wagumu, kwa nini watu watalii?
Tujijengee sasa tabia ya kuipenda nchi yetu na kutaka kutangaza vivutio vya nchi yetu. Kwa mfano tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi alivyofanya ile nani ya tour, Royal Tour. Ameitangaza nchi yetu kupitia wanyama. Umeona? Kwa hiyo Watanzania sasa tuanze kubadilika sisi. Tubadilike, tuanze kufanya utalii wa ndani sisi wenyewe. Tupende vya kwetu, yani tuwe tuna tabia ya kupenda vya kwetu wenyewe. Tusisubiri tu kuangalia vitu vya watu wengine, lakini tuanze kuvipenda vya kwetu, tufanye utalii wa ndani. Unapokuwa una ule moyo wa kutembelea maeneo ya kwenu, basi ina maana tutakuwa tunazidi kuitangaza nchi yetu.
Ndio.
Sawa, tutaitangaza, tutaonyesha vitu vilivyopo katika nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka kuwasisitiza tu Watanzania kwa ujumla, si watu wa pwani tu, Watanzania tujijengee fursa ile kwamba sasa na sisi tuanze kuonyesha kwamba nchi yetu ina mambo gani.
Asante sana, asante sana. Raha za pwani na hiki ambacho unakiona hapa ni sehemu ya raha ambazo kutokea huku sisi watu wa pwani walinazi leo tunaweza kuona wanyama kama hivi. Basi karibuni wote, karibuni wote ambao Mnapenda kutazama wanyama, lakini ukifika hapa utafurahia mengi kutokea hapa, kama ulivyoweza kumsikia mkuu wa kituo hiki akikwambia kwamba leo kuna burudani za kutosha kutokea hapa. Na kutokea hapa mimi niseme tu sina la ziada, niwatakie weekend njema.